Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya Uislamu, na hapa leo tunawazungumza wanazuoni ambao wameifasiri Qurani kwa lugha ya Kiswahili. Kama tunavyojua Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qurani, laiti kama mtaifanya miti yote mwe kalamu na bahari na mito na kila kitu mkafanya wino, basi hamtoweza kumaliza wa kufasiri maneno ya Qurani. Kwa sababu maneno ya Qurani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huwezi kufasiri. Lakini wanazuoni hapa wamejitahidi kufasiri, kufahamika yale maelezo kutoka Qurani wasiofahamu Kiarabu, na alhamdulillah kazi imefanyika vizuri sana. Mmoja katika wanazuoni aliyoifasiri lugha Qurani kwa lugha ya Kiswahili mwanzo alikuwa ni Sheikh Abdallah Saleh Farsi, Allah arham. Mwanazuoni huyu alifasiri Qurani kwa lugha ya Kiswahili na Profesa Ibrahim Nur alifanyia interview Sheikh Ali bin Muhsin Barwani. Sheikh Ali Muhsin Barwani anasema 1964 wakati wa mapinduzi Sheikh Abdallah Saleh Farsi alikuwa kisha fasiri juzuu 17. 1964 kisha hifadhi juzuu 17. Kwa sababu kulikuwa na gazeti la Mwongozo Zanzibar, ambalo gazeti hili naye Sheikh Ali Musa Barwani alikuwa mhariri katika gazeti hili. Kwa hivyo hata gazeti Sheikh Abdullah Saleh Farsi kukitoka mle hadithi na mashairi mambo chungu zima akifanya Sheikh Abdullah Saleh Farsi yakitoka mle. Kwa hivyo anasema 1964 ile ilikuwa kisha kifasiri juzuu 17. Mwanazuoni huyu Sheikh Abdullah Saleh Farsi kafanya kazi nzuri sana, kaandika vitabu vingi sana, na vitabu alivyoandika zaidi ya vitabu 100 alivyoandika. Kwa hivyo vitabu vya hadithi, vitabu vya fiqh mbali mbali kafanya kazi vitabu vyake. Hata kuna journalist mmoja Kimarekani alikiona kitabu moja cha Sheikh Abdullah Saleh Farsi, yeye yuko Marekani, akauliza mtu huyu yuko wapi? Akaenda katika embassy ya Kenya akauliza, akaambiwa mtu huyu tutakupatia namba yake ya simu. Zamani katika sabinati ilikuwa, akaambiwa sisi tutakupigia simu tutakupatia namba yake. Na wakati huo Sheikh Abdullah Saleh Farsi marehemu alikuwa kule, alikuwa kazi. Basi siku ya pili akampigia simu wale embassy, akampa namba ya simu. Yule journalist akazungumza Sheikh Abdullah Saleh Farsi Allah arham, na akamwambia mimi nitakuja kuonana na wewe kufanya interview. Akatoka kutoka Marekani akaenda zake moja kwa moja mpaka Kenya, Mombasa, na akamfanyia Sheikh Abdullah Saleh Farsi interview. Na aliporudi Marekani, journalist aliandika kitabu kuhusu Sheikh Abdullah Saleh Farsi. Aliandika kitabu kuhusu story ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi, maisha yake na mambo ya dini. Alipoona kitabu chake kimoja cha English cha mambo ya Islamu, alivutiwa sana yule journalist. Basi yule Sheikh Abdullah Saleh Farsi yeye ni mtu ambaye alioifasiri Qurani, alioanza katika lugha ya Kiswahili. Alafu tena kuja tena akaja Sheikh Ali Muhsin Barwani, naye vile vile huyu ni mmoja katika politician mkubwa sana wa Zanzibar, maarufu anajulikana, na tuingie katika field yake mambo political, lakini nazungumza kwa kazi ambayo alioifanya, akaifasiri Qurani kwa lugha ya Kiswahili, na alifanya kazi nzuri sana kuifasiri Qurani yeye, na mashafi yake vile vile imeandika Kiswahili fasaha vile vile. Watu wengi Sheikh Abdullah Saleh Farsi watu wanakipenda mashafi yake, na yeye Sheikh Ali Muhsin watu wanapenda mashafi. Kila mmoja akafanya kazi zake kwa Mwenyezi Mungu alipomjalia, na wao Mwenyezi Mungu awalipe ujira wao huko walipo. Amin, amin. Na akaja tena mwanazuoni mwingine kuja kuifasiri Qurani kwa lugha ya Kiswahili, alikuwa Sheikh Said Musa Al-Kindi. Mwanazuoni huyu ambaye yuko hapa Oman maarufu, yeye huyu vile vile mwandishi wa vitabu, aliandika Ukweli Mwaminifu, Asili ya Uongofu, na akaja kafasiri Qurani. Ilichukua karibu miaka 23 kuja kuifasiri Qurani. Nikutana naye uso kwa uso, akaniambia imechukua miaka 23 kuifasiri Qurani. Na mwanachuoni huyu vile vile zamani alikuwa akitoa mihadhara yake katika redio ya Iran ya Kiswahili maarufu, ikitoka mihadhara yake mbalimbali ya Kiswahili katika redio ya Iran. Na hapo Omani huyu mwanazuoni wa mwanzo ambaye alianza mihadhara kwa lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ilikuwa kwa mihadhara mbalimbali, mtu wa mwanzo kwa sabinati akitoa mihadhara kwa Kiswahili, na kazi hiyo kafanya nzuri sana ya kufasiri Qurani. Na kule vile vile mashafu yake Inasomeshwa katika Al-Azhar University. Wameipenda ile translation yake, ilikuwa na hati kubwa, kwa hivyo na wao wanasomeshea kule kule, wanafanya kazi zao ziwe nyepesi. Hata walimuita Al-Azhar University kuna kumpa zawadi, lakini alikuwa ni mgonjwa kuweza kwenda, alifanyia operation za migongo, kwa hivyo hakuweza kusafiri kwenda katika Al-Azhar University. Lakini huyu mwanachuoni alifanya kazi kubwa sana na kama hiyo. Wawili ambao walifasiri Qur'an, Sheikh Basal Fasi, Sheikh Ali Muhsin Barwani, hawa wameshatangulia mbele haki, Mwenyezi arhamu. Aliyobaki sasa hivi Sheikh Said Musa Al-Kindi yupo mpaka sasa hivi, yeye ni mgonjwa mgonjwa, lakini alhamdulillah anakaa mwenyewe anafanya kazi zake za nyumbani kwake. Mwenyezi Mungu ampe siha njema na ampe na umri wa tawil ili tufaidike kwake kwa zinafanya, na tunaomba vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala watokezee wengine vile vile waje kuleta vile vile mambo mengine vile katika kufasiri Qur'ani, na Mwenyezi Mungu inshallah tunatikia amin amin amin, tunatikia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.